Karibu sana, tunaenda safari ya Kongo. Ni safari muhimu sana kuliko safari zote ambazo tushawahi kushiriki. Safari hii inaenda kuweka historia mpya katika klabu ya Yanga, inaweka historia mpya katika ardhi ya Tanzania. Kwa bingwa wa nchi anasafiri, anaenda Kongo kwenda Lubumbashi kucheza na TP Mazembe, ambao tukimfunga tutakuwa tunaongoza kundi hilo ambalo kuna mtu ambaye na Monastiri ambaye amemtoa bingwa mtetezi RS Berkane. Kuna mtu anaitwa TP Mazembe mwenye makombe matano barani Afrika. Kuna mtu anaitwa Bamako katika hilo kundi. Mwanaume bingwa wa nchi, bingwa FA, bingwa ngao ya jamii, anaenda katika ardhi ya Lubumbashi ya Kongo kwenda kutafuta pointi tatu muhimu kuongoza kundi na kuwa kilele katika kundi hilo. Sasa tumesema mechi tano tulizocheza katika hatua ya makundi hazina maana sana zaidi kuliko hii mechi, kwa sababu hii mechi hakuna timu yoyote ya Tanzania ambayo imemfunga Mazembe au mtu yoyote kule ugenini kule Kongo. Kwa Yanga anatakiwa iwe timu ya kwanza kumfunga Mazembe nyumbani na ugenini. Tumeahidi Mazembe tunamchinja, tumemchinja hapa Dar es Salaam uwanja wa Lupaso, tunaenda kumchinja tena Lubumbashi. Hii maana yake itaweka ithibati katika nchi hii. Kwa katika nchi hii timu moja ni bora, ni Yanga. Na Yanga mwaka huu tumesema ndio Yanga bora kuliko Yanga zote ambazo tushawahi kushuhudia. Yanga hii ndio Yanga ina kila kitu kuliko Yanga yote ambayo tushawahi kushuhudia. Yanga hii haijawahi kutokea duniani kwa sasa, ambayo tunasema yenye MVP wanne duniani, timu ambayo yenye MVP wanne duniani hakuna. PSG na ubora wake wana MVP watatu. Man City na ubora wake wana MVP mmoja. Umeelewa? Yaani duniani MVP wanne wa hizi tofauti tofauti katika duniani hakuna, ni Yanga. Huo ndio ubora blaza. Una Yannick Bangala MVP wa Bongo, una Idi Aucho MVP Uganda, una Aziz Ki Messi mweusi mguu wa kushoto pesa mguu wa kulia dhahabu kutoka Burkina Faso, MVP wa ASEC kutoka Ivory Coast. Umeelewa? Una Fiston Kaya Male Sniper MVP kutoka Kongo. Hawa wanne unao katika timu ambayo ya Yanga ndio timu inaongoza ligi kuu na kila kitu. Sasa ni Mazembe lazima tumshughulikie. Na hii kombe ambayo tumesema kombe la shirikisho ndio kombe kubwa. Na nimetoa mjadala. Yeyote ambaye anabisha kombe kubwa barani Afrika ni kombe la shirikisho. Kuanzishwa ndio kwanza kombe la shirikisho. Likaja mabingwa wa Afrika ambao sasa hivi natoka bingwa. Baadaye ndio ikaja kombe la washindi mwaka 91, mwaka 98 kafutwa kwa mujibu wa CAF. Kwa kombe hili ndio kombe kubwa na kombe kongwe. Na kombe hili ndio kuna watu wamechafuka kweli kweli. Kuna mtu anaitwa FC Rabat kutoka Morocco. Anaongoza ligi ya Morocco, yuko nafasi ya kwanza, kampiga yeye unamfahamu yeye Raja Casablanca ambaye ampiga Simba kamtia chuma goli 2-1 ligi ya kwao. Anaongoza tofauti na Raja pointi 10, magoli 13. Yuko kwenye kombe la shirikisho. Kuna mtu amechafuka msimu uliopita ligi ya Misri amedhulumiwa. Pyramid yuko kwenye kombe la shirikisho. Kuna ASEC ambao Simba msimu uliopita hapa 3-1 kule kapigwa Simba kapigwa chuma 3. Yaani kama ingekuwa knockout Simba angeondolewa. Huyo mkubwa ambaye anamuonea Simba yuko katika kombe la shirikisho. Ipo Yanga ambao ndo ameonea timu ambayo ameonea duniani kuliko timu zote ni Simba. Yuko na kombe la shirikisho. Kombe hili kuna watu wamechafukwa. Wapo humo. Na Yanga amesema msimu huu tunahitaji ile kombe. Yaani kombe hili tukilikosa, msimu huu tukilikosa kombe hili, tutakaa kama timu zaidi ya miaka 10 kutengeneza Yanga bora kama hii. Tukilikosa msimu huu, hata medali tukikosa ya CAF itapita miaka 10 kupata Yanga namna hii. Yanga hii ni bora kuliko Yanga zozote. Kiwekezaji, kiwachezaji, kimatokeo, kila kitu. Sasa kombe hili, wewe unafahamu kombe hili Simba ameshiriki mara ngapi? Simba mara moja duniani. Wanadanganyaga. Mwaka 93 wanasema ile finali la Mashujaa Bio. Sina kumbuka mkoa wadogo ni watoto. Ile sio kombe la shirikisho. Ndio nakwambia wewe kwa mara ya kwanza kupitia timu ya TV yako hapa. Sokatrend na Shingo TV kwa mara ya kwanza. Mwaka 93 Simba hajacheza shirikisho. Mwaka 93 wamecheza kombe inaitwa Mashujaa Abiola, kombe la washindi barani Afrika. Mwaka 91 bingwa Yanga, 92 bingwa Yanga, mwaka 93 bingwa Yanga. Miaka ile ya giza, bingwa ligi kuu tunaenda kucheza kombe la Muungano. Bingwa wa huku na Zanzibar wanacheza kombe la nini? Mwa Muungano. Timu nne zinakuwa timu nane za kombe la Muungano. Naambia bingwa mwaka 92 kombe la Muungano ambaye 93 alikuwa ni Malindi ameenda kabingwa. Bingwa mwaka 92 ambao tunaweza kombe la FA ambao sasa hivi inaitwa Nyerere Cup 92 ndio aenda kombe la shirikisho alikopo ni Pamba ya Mwanza. Simba walienda kombe la washindi la mfanyabiashara anaitwa Mashujaa Abiola. Kombe ni dogo kuliko kombe lote. Mashujaa Abiola alikuwa anagombania urais wa Nigeria na Abacha mwaka 94. Sasa ili apate upata urais akaomba CAF chini ya rais wa CAF ambao ameondoka, si ndio? Akaomba, akaambia bwana mimi nataka kudhamini kombe naitwa kombe la washindi Mashujaa Abiola. Ndio akaweka zile fedha zikachukuliwa timu tunaita washindi wa pili katika kila ligi. Simba mwaka 92 ndio kwa mshindi wa pili kuu Tanzania bara kama ufahamu. Ndio Simba akapata bahati baada ya TFF kupewa barua mwaka 91 hapa. Wakaambiwa sasa tulikuwa na tumchukua mshindi wa pili.
Simba akaenda kombe la tatu ambalo ni kombe dogo, kombe la washindi. Kumbe kombe la shirikisho alienda Pamba, klabu bingwa alienda Malindi, ndio Simba akaenda kombe la Mashujaa ya Biola. Kombe hilo ambalo la washindi liko palina thamani. Ndio maana mwaka 98 CAF akalifuta akabaki makombe haya. Klabu bingwa na shiriki. Mwaka 93 wanapigwa goli mbili pale na Bolizozo, mama yangu alikuwa nesi Muhimbili, alikuwa pale Red Cross pale. Anakuwepo anakuhadisia hiyo habari. Ile kombe la washindi ndio maana bingwa pale Stella Abidjan akucheza na bingwa ambako akabingwa alikuwa ni Zamalek mwaka 92. Mwaka 92 mwaka 93 hiyo bingwa Super Cup ambao 93 94 bingwa Super Cup ambako bingwa akabingwa alikuwa ni Al Ahly kumpiga Asante Kotoko goli 2-1. Yeye Kamerun. Alafu bingwa wa shirikisho kwa ni Zamalek baada ya kushinda kwa penalti 4-3. Wao ndio wakacheza kitu kinaitwa Super Cup ambao msimu wacheza RS Berkane na Wydad. Umeelewa? Kwa bingwa wa shirikisho na kabingwa wa Tanzania Super ndio wakacheza Super Cup mwaka hiyo. Ndio bingwa akawa Zamalek akampiga National goli 4-5.
Tafsiri ni nini kwa?
Tafsiri yangu ni nini? Stella Abidjan angekuwa cheza shirikisho angecheza Super Cup. Acheza kombe la washindi ambako ana maana. Umeelewa? Kwa Simba katika maisha yake kuingia makundi ni mara moja kombe la washindi la shirikisho mara moja msimu uliopita. Peke yake. Yanga tumeingia mara hizi 2015 16 tunaingia ile kampa tena kina ngoma ile. Tumeingia shirikisho. China Mwenyezi kina jibu tumeingia 2017 18 tumeingia. Na hii 2020 ngapi? 22 23 tumeingia shiriki. Mara hizi Simba ameingia mara hii. Kabingwa unafahamu wewe ambao wanajizivia. Sisi tumeingia hatua 16 bora mara 9. Wao wameingia mara 6. Sasa kaka, hii ndio historia mimi nakupa data, katafute. Mara 9 kuingia 16 bora. Unajua kuna 16 bora kabingwa mara 9, Simba mara 6. Na timu ambayo imecheza mara mbili kombe ya kabingwa, mara mbili mfululizo consistency ambayo hajawahi kutoka Tanzania ni Yanga. Mwaka 69 mwaka 70 mara mbili. Ile 70 Yanga anazulumiwa na Asante Kotoko kwa shilingi mwaka 70 ambaye anaenda kwa bingwa kumpiga National goli 3-1. Ni Yanga ile ambayo amezulumiwa. Ndio Asante anaenda kwa bingwa kumpiga National mwaka 66 70. Simba alijaribu 2018 19 Chana Udisongo. 2020 akajaribu 21 akatolewa tai na Galasi. 22 23 kaja wakanashikisha 22 23 wameenda kabisa. Hajapata ile consistency, yani mwaka huu na mwaka ujao hakuna timu hiyo zaidi ya Yanga. Ndio kubwa Yanga timu zingine. Ndio maana kwa sababu msimu huu tunataka tuwafundishe kuwa sisi ni wakubwa. Kombe la shirikisho tajiri wa mpira duniani kwa sasa Garibu. Leo pale akiwa airport na nyinyi mlikuwepo, amesema anataka nini? Kombe la nini? La CAF. Tunachukua msimu huu. Tuna uhakika zaidi ya 90% msimu huu tusipochukua kombe la CAF, nakwambia tena itachukua miaka 10. Mimi nimefunga, mimi ni Mkristo safi, nimefunga, nipo kwa lazima. Yanga hii ni bora kuliko yote. Brother, Simba Yanga hii wanaiogopa. Kwa sababu kwanza namuogopa Professor, Engineer Is Saidi, He Saidi, rais wa Yanga. Wanamuogopa kwa sababu huyu anaweka fedha na wachezaji wakubwa. Wachezaji wanalipa mishahara, timu inakaa vizuri. Umeelewa? Timu zozote barani Afrika au duniani, ukipata matajiri timu inakuwa vizuri. Newcastle wana tajiri inakuwa vizuri. Uongo kweli? Man City wana tajiri kwa vizuri, uongo kweli? Yanga ina tajiri Garibu, inaweka fedha, Yanga inafanya vizuri. Upande wa pili sasa, Mo anakuambia nimeweka bilioni 50 wachezaji, wachezaji, si gharama. Brother, mchezaji sio wadogo, umemsajili bilioni 50. Baleke, acha Watala, Okwa, Okra, Akpan, au bilioni 50 msajili. Tuache masuala brother, mpira ni pesa. Na mimi nimwambie hivi, yani Mo hautoki, utabaki hapo hapo. Ili Watanzania na Afrika wajue kati ya Mo na Garibu nani tajiri wa mpira. Hamna siasa katika mpira brother. Mpira ni fedha, mpira ni fedha. Weka fedha upate matokeo. Brother, acha zile ujanja ujanja, unasema bilioni 20, unasema kuna benki bilioni 20 hajulikani umeweka wapi brother. Nunua mchezaji standard kama pale mzee baba yani Kibangala. Nunua pale mchezaji Bulldozer. Kennedy Musonda, national team ya Zambia, anatoka Daka kutoka Leicester City, anaingia yeye.
Dakika za mwishoni kabisa.
Anaingia, yani kuingia tu Zambia brother. Steka kutoka Leicester City anacheza yeye brother. Usifanye masiala.
Sasa Chama naye aliingia Chama.
Brother, so unachozungumza duniani, yani sehemu ambapo pagumu duniani ni mastreka na mabeki. Yaani kupata nafasi kuna beki au striker. Duniani mtu ambaye asijua kwa gharama nyingi duniani ni striker. Ukipata nafasi ya mbele kucheza timu ya Zambia ambayo yenye Fili, yenye Chirwa ambao hajaitwa yeye ameitwa na amecheza. Mheshimu wewe mwanaume bulldozer. Na huyu nikwambia sasa huyu ameitwa na nani? Ameitwa na Garibu tajiri wa mpira. Sasa hii tunazungumza kuhusu pesa blaza. Yaani muda msimu uliopita walisema watahama nchi, watahama ligi. Mbona msimu huu wasemi? Kwa sababu wanawadanganya sana mashabiki wao, lakini mashabiki wao sasa hivi washagundua kuwa sisi kwa yetu ni ndio maana wanamwambia Mo weka pesa tusajili watu. Msimu uliopita wadanganywa. Sisi msimu uliopita tunaambia tunaita wachezaji ambao Wameshindikana duniani wenye medali yao. Dunia inafahamu, CAF inawajua, Afrika yote inawajua. Tumewaleta nyinyi, mmeleta kina nani? Ndio msimu uliopita wakaita kina Dejan, sio kina nani wale, tukaambia wachezaji wadogo wadogo wakina Kagere wale wakina Mugalu, tukasema wachezaji ambao Yanga wameleta na nyinyi kikosi chenu mkilinganisha mnapotea. Msimu uliopita wakajitahidi wakapata kombe hiki Mapinduzi. Msimu huu hawapati kombe chochote. Kwa sababu maneno ambayo niwaambia wangekuwa wanafanyia kazi wangeleta wachezaji wakubwa. Ndio wakati kina Dejan, wakina Okla, wakina Okwa, wakina Watala, wakina Sadogo, wakina Baleke. Sio umeelewa? Wakina Apani, wakina Nasoka Pama. Umeelewa? Unakuta wachezaji kwa yao ni ndogo, alafu wanataka matokeo makuu. Ndio hiyo ngao jamii wamepasuliwa na Yanga, ligi kuu wamepoteza, Mapinduzi wamepoteza, FA wanaenda kupoteza.
Ligi bado.
Point 8. Mechi ambayo tunaenda kutangaza ubingwa na kuachia wewe mwandishi. Na hapo chukue. Mechi anatangaza ubingwa na Simba. Tumebakisha mechi ngapi tuwe mabingwa?
7 6
3. Tuwe mabingwa, si ndio? Tunacheza na Kagera. Tunamwacha pale Chamanzi. Zinabaki mechi ngapi? 2, si ndio? Yeye ashinde. Akitoka hapa anaenda kucheza na EF. Anapasua na EF. Nabaki mechi ngapi? Mechi moja kukutana naye 16. Nampasua alafu na kuwa bingwa alikutana na bara. Yaani ubingwa msimu huu natangaza katika mikononi mwake, azini kwake. Atake asitake ni lazima. Baada ya kutangaza, mashabiki wa Simba sasa ndio wataamini sasa mwalimu kwa anachosema ni ukweli. Mimi sio adui yao, mimi napenda wao. Yaani mimi nawasaidia wao. Jinsi ninavyosema wachezaji wadogo kama na kitimamu wanataka wakata, sema mwalimu anasema huyu wadogo kweli. Huyu Baleke kweli. Huyu nani kweli? Waende sokoni wachezaji wakuu. Lakini wakichukua kishabiki maneno yangu, wakachukua watuki, watakaa miaka 30. Sasa hivi tuna plan wakae miaka 10 bila kuchukua ubingwa. Sasa baada ya kuchukua maneno yangu, wakae kuchukua kishabiki, wakae tena kina sadogo wadogo wadogo, watakaa miaka 10, miaka 30 hawachukui kombe chochote. Sasa hivi tumewaumia, watakaa miaka 10. Wafanye marekebisho kwa sababu hawezi kusajili wachezaji wote wakubwa. Watasajili watatu, wanne, wangapi, si ndio? Kila msimu warekebishe. Wakileta wakubwa nitawaambia hapo mfano wameimprove. Kama wameimprove wanaweza kushindana ya kaka. Hii ndio Yanga mzee baba. Naenda Kongo blaza. Kuna mtu anaitwa Pastor Kulwa kutoka Bugando Mwanza. Kanisaidia safari ya kwenda hii. Kuna mtu anaitwa DJ Kuda kutoka Marekani. Kanisaidia safari. Kuna mtu anaitwa Farmer Boy kutoka Minnesota Marekani. Kuna mtu anaitwa Baraka kutoka Washington DC. Kuna mtu anaitwa Professor, mimi namuita Dr. Saidi kutoka Australia. Kasapoti safari. Mimi na Godi Yanga tunaenda Lubumbashi. Tunakula, tunakunywa kwa jamaa. 700,000 ni parefu lakini wamesapoti hiyo safari. Tunaenda Kongo. Tunaenda Kongo kuweka alama katika nchi hii. Rais wa nchi hii ana kila sababu. Zio milioni 5 tunaenda kule. Tunaenda kuchukua milioni zake 10, 15. Zile milioni 5, waona milioni ngapi watani?
45
45. Wanacheza siku ya Jumamosi, siku ya Sabato. Siku ya saba katika juma. Wanacheza saa 7 usiku. 7 ongeza 7 unapata ngapi?
14.
14. Wanaanza kupigwa kuanzia chuma 14 kwenda mbele.
Kwenda mbele.
14, 15, 16 mpaka 20.
Netball.
Brother, huyo ni football. Brother, tushakupiga goli 9 wale Simba wanafahamu wewe. Tushakupiga goli 9 pale Mzizima, 9 kwa bila.
Mzizima kipindi.
Kipindi cha Mzizima Dar es Salaam, tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 1938. Goli 9 kwa bila. Kipindi hicho haitwi Simba, inaitwa Queens. Kwa sababu Simba jina lake ya kwanza mwaka 36 inaanzishwa inaitwa Queens. Mwaka 46 ndio imebadilishwa kutoka Queens ikaitwa Eagles. Mwaka 56 57 ndio kabadilishwa kutoka Eagles ikaitwa Sunderland. Mwaka 77 jezi ya Simba hapa utakuta imeitwa Simba Sports Club. Kwa jina lao kwanza Queens. Tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 1968 tumepiga goli 9 bila pale. Ndio timu ambayo tumefunga goli nyingi duniani.
Mwalimu, neno lako la mwisho.
Sio. Neno la mwisho nataka niwaambie Watanzania. Mna kila sababu kutuombea. Tunaenda safari ya mbali. Safari hii ambayo tunaenda kwenye barabara ambayo mnatakiwa mtuombee. Twende salama, tuingie salama. Lakini tunaambia Moses Katumbi, tunakuja Lubumbashi, tunakuja 100. Lakini nitakuja zaidi ya 60,000, yani 100 na nyinyi mtashangaa. Yani mashabiki 100, lakini tutafunika Mazembe on the pitch, majukwani na kila sehemu. Watafahamu kuwa hii ndio Yanga mzee baba. Yanga peponi mzee baba.
Tutawapokea.
Mtatupokea, si ndio? Mtafurahi tukiongoza kundi.
Hata furaha.
Mtafurahi, si ndio? Ah, niambie unatumia kitu gani? Kwa sababu kuna vumbi la Kongo, kuna vitenge, kuna mashati. Unataka nikuletee nini Kongo?
Mimi niletee vumbi la Kongo.
Vumbi la Kongo. Ah, asante.